Assalamu alaikum mwanafunzi mtazamaji, na karibu katika kipindi chetu cha leo ama somo letu la leo. Iwapo wewe ni mgeni, jina langu mie naitwa Nana Edna na ni mwalimu wako wa Kiswahili. Kwa hivyo nakukaribisha tuweze kuangazia usemi halisi na usemi taarifa. Usemi halisi na usemi taarifa. Tunapozungumza kuhusu usemi halisi na usemi taarifa, usemi halisi ni maneno jinsi yalivyotamkwa na mzungumzaji mwenyewe. Ni maneno jinsi yalivyozungumzwa na mnenaji ama mzungumzaji mwenyewe. Kwa hivyo, kwa mfano unaposema unatoka wapi? Unatoka wapi? Kwa hivyo tutaanza kwa kuangalia usemi halisi. Usemi halisi. Tumesema haya ni maneno yenyewe jinsi yalivyotamkwa na mzungumzaji. Kwa mfano nimesema unatoka wapi? Unatoka. Mwalimu alimuuliza mwanafunzi. Unatoka wapi? Mwalimu alimuuliza mwanafunzi. Kwa hivyo maneno ambayo yalitoka kinywani mwa mwalimu ni yapi? Ni maneno haya, unatoka wapi? Hayo ndiyo maneno yaliyotoka kwa kinywa cha mwalimu yule. Alikuwa akimuuliza nani? Alikuwa akimuuliza mwanafunzi. Basi huu utaitwa ni usemi halisi. Usemi halisi. Kwa hivyo kuna mambo kadha wa kadha ambayo unazingatia unapoandika sentensi katika usemi halisi. Mojawapo, nataka tuangalie sentensi hii na uone mambo ambayo unayazungumzia ama unayangazia ama unayazingatia unapoandika usemi halisi. Mojawapo ya maneno yale ni alama hizi. Alama hizo zinaitwaje? Zinaitwa vinukuu. Vinukuu. Alama hizo zinaitwa vinukuu ama alama za kunukuu. Hizi ni alama za kuonyesha kuwa maneno yanayofuata ni usemi halisi, jinsi yalivyozungumzwa na mnenaji. Kwa hivyo alama hizi za vinukuu lazima ziwepo katika usemi halisi. Lazima ziwepo katika usemi halisi. Kisha baada ya vinukuu lazima uanze kwa herufi kubwa. Bila shaka tunapoanza sentensi tunaanza kwa herufi kubwa. Kisha unaona hapa, hili ni swali mwalimu aliuliza, unatoka wapi? Kwa hivyo alama ya kuuliza hapa itatumika. Alama ya kuuliza itatumika iwapo ni swali. Iwapo ni swali. Kwa hivyo unatoka wapi? Kisha angalia, lazima alama hii ya kunukuu ije baada ya alama ya kuuliza. Huwezi kuandika hivi, wengine wataandika hivi, unatoka wapi? La, hilo ni kosa. Alama ya kiulizi haiwezi kuja baada ya alama ya kunukuu. Kwa hivyo lazima ikiwa ni swali, alama ya kuuliza, basi kinukuu kinakuja baadaye iwapo ni swali. Vile vile alama ya kituo inatumika ama kitone inatumika. Kwa mfano unaposema nitaenda Mombasa kesho, kituo, alama ya kunukuu, kisha mama alisema. Nitaenda Mombasa kesho, mama alisema. Unaona kuwa lazima alama hii ya kitone ije kabla ya alama ya kunukuu. Kwa hivyo lazima uzingatie jambo hilo. Kwa hivyo tumesema katika usemi halisi lazima utumie alama za kunukuu.
Haya, kwa hivyo tumesema tuna mambo kadha wa kadha ambayo unazingatia unapoandika sentensi katika usemi halisi, na haya ni baadhi ya mambo. Kwa mfano, tumesema alama za kunukuu hutumika, na nikasema alama za kunukuu ni alama hizi ambazo zinaonyesha yale maneno yaliyozungumzwa na mnenaji halisi. Kisha nambari ya pili tumesema kuwa alama za kuulizia na vishangao hutumika. Alama za kuulizia ama vishangao hutumika. Kwa mfano, iwapo unauliza swali, unatoka wapi? Mama alimuuliza mtoto, unatoka wapi? Kwa hivyo lazima utumie alama ya kuuliza iwapo ni swali. Ikiwa ni hisia fulani unaonyesha, kwa mfano sema umeshtuka, unaweza kusema ala. Unasema Maria ameaga dunia, ala. Kwa hivyo umeshtuka. Mtume salale, masalale, alhamdulillah. Kwa hivyo maneno kama yale ambayo ni vihisishi, maneno ambayo yanaonyesha hisia, basi lazima yatakuwa na ile alama hisi unapoyatumia katika usemi halisi. Vile vile nyakati zozote hutumika. Tuna nyakati kadha wa kadha. Tuna wakati uliopita, tuna wakati uliopo, tuna wakati ujao, tuna wakati wa mazoea, tuna wakati timilifu, tuna wakati tegemezi, tuna wakati usiodhihirika na kadhalika. Kwa hivyo nyakati zozote zile zinaweza kutumika. Iwapo ninazungumzia jambo sasa hivi, nitasema ninaandika insha, ninaandika insha, mwanafunzi alisema. Kwa hivyo ametumia wakati gani? Wakati uliopo. Nitaenda Mombasa kesho. Wakati gani? Wakati uliopita. Nimesoma hadithi nzuri. Wakati gani? Wakati timilifu me. Kwa hivyo katika usemi halisi wakati wowote ule unaweza kutumika. Hebu tuone mifano katika sentensi. Mfano wa kwanza tutasema unakula nini? Unakula nini? Kwa hivyo huu ni usemi halisi, alama za kunukuu ni swali, alama ya kuuliza. Na nikasisitiza nikasema kuwa lazima alama ya kuuliza ije kabla ya alama ya kunukuu. Nambari ya pili tukasema nitakuja kesho, nitakuja kesho. Kwa hivyo kumbuka tulisema katika usemi halisi unaweza kutumia wakati wowote ule. Angalia hapa, unakula wakati uliopo, nitakuja wakati ujao. Kwa hivyo nitakuja kesho, alama za kunukuu vile vile unaanza kwa herufi kubwa, kisha kitone pale, kisha alama za kunukuu zinafunga pale. Nambari ya tatu, mama alinituma sokoni. Kwa hivyo alama za kunukuu, kitone pale, kisha alama za kunukuu. Kisha nipe chakula nile, nipe chakula nile wakati uliopo. Kwa hivyo alama za kunukuu, kitone pale, unafunga. Nambari ya tano, nyanya atakuja kesho, nyanya atakuja kesho, alama za kunukuu, kitone, unafunga. Kwa hivyo hayo ndio baadhi ya mambo unazingatia unapoandika usemi halisi. Nakumbuka, ili anayeambiwa maneno haya aelewe ama ili uelewe zaidi, unaweza kuambiwa, kwa mfano, tunaweza kuongeza kifungu tuseme nani aliyesema maneno haya. Kwa hivyo maneno hayo yanakuja baada ya usemi halisi. Kwa mfano nikisema nyanya atakuja kesho, Kwa hivyo sasa hapa sitaweka kitone kwa sababu ninaongeza maneno zaidi, nitasema nitaweka koma. Nyanya atakuja kesho, koma, Mama, na hii sasa haitaanza kwa herufi kubwa, itaanza kwa herufi ndogo. Kwa hivyo lazima uzingatie uakifishaji. Mama alisema, kisha kituo sasa pale. Kwa hivyo nyanya atakuja kesho, koma, mama alisema. Kumbuka yale maneno ambayo tunayanukuu ni yale yaliyozungumzwa na msemaji halisi. Kwa hivyo Mama atakuja, nyanya atakuja kesho, koma, alama za kunukuu, mama alisema, herufi ndogo wala si herufi kubwa. Tuko pamoja? Lakini iwapo ni alama ya mshangao basi utaanza kwa herufi kubwa. Hebu tuangalie usemi taarifa. Usemi taarifa. Haya, katika usemi taarifa, usemi taarifa ni ripoti inayotolewa na mtu wa pili ambaye alisikia mzungumzaji akisema. Kwa hivyo hii ni ripoti. Kwa hivyo tunaita ni usemi taarifa ama usemi wa kuripoti. Kwa hivyo ni mtu wa pili ambaye anatoa ripoti ya yale aliyoyasikia. Ndio maana ikaitwa usemi taarifa ama usemi wa kuripoti. Kuna mambo kadha wa kadha ya kuzingatia unapoandika sentensi katika usemi taarifa. Ya kwanza ni kuwa alama za kunukuu hazitumiki. Hapa katika usemi taarifa ama usemi wa kuripoti hatutumii alama za kunukuu. Pili, viulizio au vishangao vile vile havitumiki. Viulizio au vishangao havitumiki. Tatu, agalabu wakati uliopita hutumika. Tunaposema agalabu tunamaanisha mara nyingi. Mara nyingi wakati uliopita ndio ambao unatumika. Maanake una ripoti. Maria alisema kuwa angeenda Mombasa. Maria alisema wakati gani? Wakati huo nilipomsikia akizungumza. Kwa hivyo alisema. Kwa hivyo agalabu wakati uliopita hutumika. Nne, hapa huwa hapo au pale. Hapa ni kiashiria cha karibu, ni kiashiria cha karibu. Kwa hivyo unaporipoti utasema hapo au pale. Hapa ni safi, mahali hapa ni safi. Unaporipoti utasema Maria alisema kuwa mahali hapo ama pale palikuwa safi. Kwa hivyo kiashiria cha kwanza ama cha karibu kinabadilika na kuwa kiashiria cha pili ama cha tatu, ama tunasema kiashiria cha mbali kidogo ama cha mbali sana. Tutaangazia sentensi ili uweze kuelewa zaidi. Jambo la tano ambalo utazingatia ni kuwa leo huwa siku hiyo ama siku ile. Kwa mfano nasema leo nitaogelea, mwanafunzi alisema. Kwa hivyo ninaporipoti, mwanafunzi alisema kuwa siku hiyo ama siku ile angeogelea, angeogelea. Leo nitaogelea, siku hiyo ama siku ile angeogelea. Kwa hivyo leo huwa siku hiyo ama siku ile. Hawa huwa hao au wale. Hawa vile vile ni kiashiria cha karibu, kinabadilika na kuwa kiashiria cha mbali kidogo ama cha mbali sana, ama kiashiria cha pili ama cha tatu. Kitu kingine tunachozingatia ni kwangu huwa kwake, vile vile kwetu huwa kwao. Tunaposema kwangu na kwetu, hivi ni vimilikishi. Tunasema tuna vimilikishi vya nafsi. Nafsi ya kwanza angu katika umoja, wingi etu. Nafsi ya pili ako, nafsi ya pili wingi enu. Nafsi ya tatu umoja ake, wingi ni ao. Kwa hivyo tunasema angu inabadilika na kuwa nini? Ake. Angu inakuwa nini? Ake. Kwa mfano nasema kitabu hiki ni changu, mwanafunzi alisema. Ninaporipoti nitasema mwanafunzi alisema kuwa kitabu kile kilikuwa ni chake. Kitabu kile kilikuwa ni chake. Kwa hivyo angu, kimilikishi cha nafsi ya kwanza, kitakuwa ni kimilikishi cha nafsi ya tatu, kitabadilika unapoandika katika usemi taarifa. Vile vile tumesema etu, hivi ni vya umoja, kwa hivyo vya wingi vile vile vitabadilika namna hile. Etu huwa ao, kwetu huwa kwao, yaani etu itakuwa ao. Vipi? Kwa mfano nasema darasani petu ni safi, wanafunzi walisema. Nikiripoti, wanafunzi walisema kuwa Darasani pao palikuwa safi. Darasani pao palikuwa safi. Petu pao, etu ao. Kwa hivyo etu itabadilika na kuwa ao. Hebu tuangalie vimilikishi vya nafsi ya pili. Je, vitabadilika vipi? Kwa mfano nitasema kwako kunapendeza. Kwako kunapendeza, Zawadi alimwambia shangazi. Nikiandika katika usemi taarifa nitasema Zawadi alimwambia shangazi kuwa kwake kulikuwa kunapendeza. Kwa hivyo vile vile ako itakuwa ni ake. Ako itakuwa ni ake. Kimilikishi cha nafsi ya pili vile vile kitakuwa ni kimilikishi cha nafsi ya tatu. Kwa hivyo angu na ako huwa ake, vile vile etu na enu huwa ni ao. Hebu tuendelee kuangazia mambo zaidi ya kuzingatia. Jambo jingine ambalo unafaa kuzingatia unapoandika usemi taarifa ni kuwa wakati huu huwa ni wakati huo ama wakati ule. Kwa hivyo huu utakuwa ni kiashiria cha karibu ama cha kwanza, kwa hivyo kitakuwa ni kiashiria cha pili ama cha tatu. Nambari ya 10, sasa. Wakati sasa utakuwa ni wakati huo ama wakati ule. Ki cha masharti ama lazima, ki cha masharti ama lazima kitabadilika na kuwa nge. Kwa mfano nitasema nikisoma kwa bidii nitafaulu. Mwanafunzi alisema. Napoandika katika usemi taarifa nitasema mwanafunzi alisema kuwa angesoma kwa bidii angefaulu. Nikisoma angesoma. Kwa hivyo ki ya masharti hubadilika na kuwa nge. Vile vile nambari ya 12, wakati ujao taa hubadilika na kuwa nge. Wakati ujao taa hubadilika na kuwa nge. Nitaenda Mombasa, angeenda Mombasa. 13, viwakilishi vya nafsi ya kwanza na nafsi ya pili huwa ni viwakilishi vya nafsi ya tatu. Tukasema tuna nafsi tatu. Nafsi ya kwanza mimi, nafsi ya pili wewe, nafsi ya tatu yeye yule. Kisha wingi sisi, kisha nyinyi, kisha wao. Kwa hivyo viwakilishi mimi ni, sisi tu, wewe u, nyinyi m, yeye a, wao wa. Kwa hivyo ni na u, viwakilishi vya umoja ni na u vitabadilika na kuwa a. Nitaenda Mombasa, angeenda Mombasa. Utacharazwa viboko, angecharazwa viboko. Kwa hivyo ni na u hubadilika na kuwa kiwakilishi cha nafsi ya tatu umoja a. Na vile vile viwakilishi vya wingi nafsi ya kwanza na nafsi ya pili vitakuwa wa. Tunasoma hadithi, wanafunzi walisema. Katika usemi taarifa, wanafunzi walisema kuwa walikuwa wakisoma hadithi. Walikuwa wakisoma wakati huo. Tuko pamoja? Haya, kwa hivyo hayo ndiyo mambo ya kuzingatia unapoandika katika usemi taarifa. Hebu tuweze kutazama mifano katika sentensi. Mifano katika sentensi: nitakuchapa nikikuta ukicheza, baba alisema. Sentensi hii iko katika usemi halisi, manake ina alama za kunukuu na ni maneno yaliyozungumzwa na baba. Nitakuchapa nikikukuta ukicheza. Kwa hivyo hebu tuainishe kabla hatujaandika sentensi hiyo katika usemi taarifa. Umeambiwa andika katika usemi taarifa. Ni kiwakilishi cha nafsi ya kwanza mimi. Nitakuchapa nani? Mimi baba. Mimi baba nitakuchapa. Kwa hivyo ni taa, hiki ni kiwakilishi cha wakati ujao. Nitakuchapa. Kwa hivyo nitakuchapa si sahi, wakati ufanyao nini? Ujao. Kwa hivyo nikikukuta, matumizi ya ki hapa, nikikukuta ukicheza, ki ya masharti ama lazima. Sharti ni kuwa nikikukuta ukicheza nitakuchapa.
Lakini nisipokukuta ukicheza sitakuchapa. Kwa hivyo hilo ni sharti, ki ya masharti ama ki ya lazima. Kwa hivyo tukasema ni nafsi ya kwanza itabadilika na kuwa nafsi ya tatu. A. Ta kiwakilishi cha wakati ujao kitabadilika na kuwa nge. Vile vile ki ya masharti itabadilika na kuwa nge. Hebu tuone kama tumezingatia haya. Baba alisema kuwa angemchapa nani? Angemchapa yeye yule aliyemwambia nitakuchapa. Kwa hivyo ni kiwakilishi cha nafsi ya kwanza kimebadilika na kuwa a. Nitakuchapa. Ange. Nge hii inatokana na nini? Na ta. Nitakuchapa. Angemchapa endapo ange. Ki ya masharti. Ki ya masharti. Angemkuta akicheza. Endapo angemkuta akicheza. Si endapo angemkuta angecheza, la. Endapo angemkuta akicheza wakati huu. Mfano wa pili. Unatoka wapi? Ni swali. Mwalimu alimuuliza mwanafunzi. Tutasema u, hii ni nafsi ya pili, kiwakilishi cha nafsi ya pili. Wewe unatoka wapi? Wewe unatoka wapi? Kwa hivyo unatoka wapi? Nani? Wewe. Kwa hivyo kiwakilishi cha nafsi ya pili vile vile tukasema kinabadilika na kuwa kiwakilishi cha nafsi ya tatu umoja. U itabadilika na kuwa a. Kwa hivyo mwalimu alitaka kujua alikotoka mwanafunzi, alikotoka mwanafunzi. Mfano wa tatu, mfano wa tatu, mfano wa tatu. Nitakuja kesho, babu alisema. Nitakuja kesho, babu alisema. Huu ni usemi halisi. Tunapouandika katika usemi taarifa, tutasema babu alisema kuwa angekuja siku iliyofuata. Kwa hivyo kesho inabadilika na kuwa siku iliyofuata. Wanafunzi wengi wana mazoea ya kusema siku ifuatayo. La, hatusemi siku ifuatayo, bali siku iliyofuata. Kesho huwa siku iliyofuata unapoandika katika usemi taarifa. Kwa hivyo ni a, taa ya wakati ujao nge. Kwa hivyo babu alisema kuwa angekuja siku iliyofuata. Mfano wa nne, mkate huu ni mtamu, mtoto alisema. Mkate huu ni mtamu, mtoto alisema. Kwa hivyo mtoto alisema kuwa mkate huo ama ule, tukasema huu ni kiashiria cha kwanza ama cha karibu na kinabadilika na kuwa kiashiria cha pili ama cha tatu. Kwa hivyo tutasema mtoto alisema kuwa mkate huo ama mkate ule, kiashiria cha tatu, ulikuwa mtamu, ulikuwa mtamu. Nambari ya tano, wageni ni wangapi? Mwalimu aliuliza. Wageni ni wangapi? Mwalimu aliuliza. Katika usemi taarifa, mwalimu alitaka kujua kuwa wageni walikuwa wangapi. Ni wangapi? Anauliza, anataka kujua. Kwa hivyo mwalimu alitaka kujua wageni walikuwa wangapi. Na hivyo ndivyo tunavyobadilisha usemi halisi katika usemi taarifa. Zingatia kanuni za usemi taarifa, nawe bila shaka utakuwa ni wembe katika sehemu hii ya usemi halisi na usemi taarifa. Kwa hivyo, iwapo una swali, uliza katika sehemu ya maoni, nami nitaweza kukujibu bila bugdha yoyote ile. Kwa hivyo nitakuaga kwa msemo kuwa kinolewacho hupata na mbwa wa msasi mkali ni mkali. Kwa heri ya kuonana.